Bongo Trendy TV.
Siku ya dada yetu Zuchu ana perform na mimi pia nikiwa mmoja wao ambaye anamsindikiza. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na pia nashukuru kwa kunipa fursa hiyo kwa sababu jambo jema. Yeah.
Umekuja kwenye siku ya mapenzi, siku ya mahusiano, siku ya watu kupendana, lakini tunakuona upo mwenyewe, tuna mabodyguard waya ujaji na shemeji mzee wangu.
Okay. Mimi sijawahi kumtambulisha mpenzi, lakini sijawahi kumtambulisha mpenzi. Kwa hiyo nikisema labda shemeji yenu labda mtu fulani, unajua kumtambulisha mpenzi na kuonesha kwa watu katika social media kwamba huyu bwana ndo mpenzi wangu, maanake umemwamini sana na unampenda sana. Yeah, kwa hiyo labda shemeji yenu mimi nipo katika njia ya kumchunguza nimjue kama ananipenda kweli au ananipenda kisa star. Kwa hiyo nipo katika njia ya kumchunguza.
Kwa lugha nzuri inamaanisha upo single.
Yeah. Yeah, nipo single.
Okay, umeingia kwenye music sasa hivi na unafanya vizuri. Natamani kujua sasa game umeisoma, kuna tabia gani za game ambazo hauzielewi kabisa unatamani zibadilike?
Tabia za game ambazo sizielewa natamani zibadilike. Waache kununua viewers. Watu waache kununua viewers. Hiyo tabia ibadilike kwa sababu mashabiki ambao wanatusupport sote wanaamini kwamba watu wananunua viewers. Unajua mwingine akiona msanii amepata milioni 2 labda kwa masaa fulani anaamini ni kweli, kumbe ni uongo. Ni sisi ambao tupo katika industry ndio tunajua bwana huyu msanii sio viewers wake. Kwa hiyo hatujengi katika mziki wetu, tunabomoa kwa sababu mwisho wa siku unakuwa unajiongopea wewe, ukuaji wako unakuwa hujui. Unatakiwa ujione kwamba sasa hivi mimi nashuka, sasa hivi napanda, au sasa hivi nimekua, sasa hivi labda nimefeli kitu fulani. Kama msanii unatakiwa ujijue hivyo vitu, lakini usinunue viewers, ni kitu kibaya sana. Yeah.
Back to back umekuja mzee wangu, lakini umekuja umekutana na bahati sasa, tuzo zisharudi kwenye mziki, au sio? Ni kipengele gani ambacho umekiona kimemisi akipo pale katika zile nominees ambazo zimetajwa?
Kipengele ambacho nakiona katika tunzo
Kimemisi akipo.
kimemisi, mimi nafikiri waangalie pia na nini na mionekano pia wasanii. Unajua wasanii tuna mionekano yetu bwana. So elewa, watakiwa watupe tunzo.
Sasa hicho kipengele kiitwaje sasa?
Dress ndio kapiga hata wakatega hata sijui kodi nini mavazi sijui wanajua wenyewe watapanga vipi, sio jua? Yeah.
Bana, kuna watu mtaani wanaamini bwana.
Bongo Trendy TV.